Watu wanaamini wewe ni msemaji bora, ni msemaji mzuri kipindi timu ikiwa ina shine, lakini timu yako inakopata labda matokeo mabaya au inakopata kidogo imestaki, unakuwa sio msemaji mzuri. Nini komenti yako juu ya hili?
Sasa hii clip ukate kuanzia swali mpaka jibu. Ehe. Sio watu. Ameandika makala hiyo Biko Skanda. Rafiki yangu Biko Skanda ameandika hiyo makala kwamba Yanga ipo kwenye anguko kabla hatujarudiana na Silva baada ya kufungwa Malawi, kwamba Yanga ipo kwenye anguko na anguko hili limefanya Yanga imepoteza mvuto. Hata mechi imewekwa bure kwa sababu Yanga haina mvuto. Na akasema sababu ya kutokuwa na mvuto kwa sababu Yanga wana msemaji ambaye ni mzuri, amenipa sifa zangu, timu ikiwa inashinda. Lakini Yanga ikiwa inafungwa, msemaji wao hatoshi. Mimi nimwambie ndugu yangu, rafiki yangu Biko Skanda, kwanza kufeli sio sifa. Kushindwa haijawahi kuwa sifa. Na mimi Ali Shabani Kamwe, Ali Shabani Kamwe, mimi sijazaliwa kushindwa. Mimi ni mshindi mara zote. Hiyo ndiyo mindset yangu kwenye kila ninachokifanya. Mwenyezi Mungu kwanza, napambana kushinda. Mimi am not a loser. Mimi sio mtu wa kushindwa. Kufeli hakuwezi kuwa sifa yangu. Kufeli hakuwezi kuwa sifa ya kiongozi wa Yanga. Eti kwamba asifiwe Yanga imefeli sana lakini kiongozi yuko imara. Nonsense. Inayotakiwa kuwa imara ni taasisi. Taasisi imara inajengwa na watu imara. Hakuna taasisi mbovu ina watu imara, hakuna. Taasisi imara inajengwa na watu imara. Mimi sio mtu wa kushindwa brother. Mwambie Biko Skanda afuatilie historia yangu vizuri. Mimi sio loser. Mimi nipo kwenye kundi la kushinda. Afu mimi ni shabiki wa hii timu na anajua mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Young Africans Sports Club. Sitakaa kwenye hichi kiti miaka 4 Yanga ipati kombe, mimi naendelea kuwa kiongozi. Never. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Yanga yangu haipati mafanikio, nitaita wanachama niwaambie mwenye uwezo wa kuja kukaa kwenye hichi kiti timu yetu mafanikio aje aketi. Tunataka Yanga ishinde. Hiyo ndio spirit ya Yanga Afrika. Tunataka Yanga ifanye vizuri. Ukishindwa wewe unampisha mwenzako aje afanye vizuri.